Kwenu mzee wetu Profesa Palamagamba Aidan Mwaluko Kabudi aje kusalimia. Karibu sana Prof.
Liwalo na liwe.
Mbeya oye! Mbeya oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mwago na Wamai! Mwago na Wamai! Mwadamuha! Mwasalipa. Mheshimiwa mgombea wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ruzuku ya uhai, lakini kutufikisha leo Mbeya pamoja na wewe. Lakini pili, ni kushukuru sana wewe kwa mawili. La kwanza, Mheshimiwa Rais, mwaka jana ulifanya maamuzi ambayo yanaonyesha maono yako, yanaonyesha moyo wako wa ulezi. Ulipoamua kila waziri umpe mkoa wa kwenda kutembelea miradi, kuikagua, kuweka majiwe ya msingi, kuzindua na kuwasikiliza wananchi. Mimi ulinipanga nije mkoa wa Mbeya, na ndio maana nimewiwa leo kuja. Nilikuwa Mbeya tarehe 2 mpaka tarehe 7 Septemba. Rungwe, Busokelo, hii Mbeya vijijini, Mbeya mjini na kote nilizunguka. Kaona nije kwa kazi ulionituma. Na tulikuwa hapa tarehe 6 Septemba mwaka jana tufanyia pale. Na leo Mheshimiwa Rais, tamke kabisa, ziara ile ilitufanya sisi mawaziri wako kwa mara ya kwanza tuache kuangalia sekta zetu, tujiziwe sekta zote. Wakati huo nilikuwa waziri wa Katiba na Sheria, ningejuaje mambo ya afya? Ningejuaje mambo ya elimu? Ningejuaje mambo ya maji? Ningejuaje mambo ya nishati safi? Ningejuaje mambo ya kilimo cha pareto? Lakini kwa hatua ile ulitufanya tuione nchi nzima. Lakini pia ulitupa moyo kwamba nendeni mkawasikiliza wananchi, baada hapo mje mjue changamoto za nchi hii. Na sasa umetupa upeo wa kuangalia kote. Niliyoyaona wakati ule, Mheshimiwa Rais, mgombea wetu, umefanya mapinduzi makubwa na tutayaeleza tunakoendelea, kwa sababu leo tuko hapa na muda wetu bado wazungumzaji wapo na wana hamu ya kusikiliza. Mheshimiwa Rais, umefanya mambo makubwa sana. Siku natoka Tukuyu na kwenda Santilia, hawa wanafahamu Santilia, tumepita juu ya milima kote ni pareto, ghafla tunafika Santilia. Na ilikuwa siku ya Jumapili, nilikuwa na hofu watu watakuwa wachache, watu wamejaa. Na kwenda kuzindua kwa niaba yako kituo cha afya cha gharama ya shilingi milioni 800. Nimeingia katika chumba cha upasuaji, nimeingia katika chumba cha tiba ya meno. Mwenyekiti wa CCM wakati ule, ndugu yangu ambaye sasa ni mgombea, ghafla akasema, Profesa, unaumwa? Mbona umekuwa kimya? Nikapata sijapata mshtuko wote. Lakini haya nayoyaona hapa Santilia, siamini hiki ni kituo cha afya. Hii ni hospitali ya wilaya au mkoa. Hii theater ya upasuaji ni theater, ni chumba cha upasuaji cha hospitali ya wilaya au mkoa. Na sisi watoto wa miaka 50 na 60 tuliokula sana peremende tuna shida ya meno. Kuangalia ile vifaa vya tiba vya meno ni vifaa vya tiba vile vile vilivyoko Muhimbili. Nikasema hii ni kijijini au niko mjini? Manake Mheshimiwa Rais, wale wananchi wa Santilia leo, natamani nchi nyingine za Afrika zije zione kazi kubwa iliyofanyika kwa upande wa afya, sio majengo tu, lakini vifaa tiba na wataalamu wa kufanya kazi hiyo. Santilia oye! Santilia oye! Kutoka hapo Mheshimiwa Rais, kwa upande wa elimu nikaenda kata ya Nsalala.
Shule ya msingi Nsalala, kwa niaba yako kuweka jiwe la msingi la bweni la wanafunzi wenye mahitaji maalum. Wale watoto, Mheshimiwa mgombea wetu, waliimba nyimbo za shukurani. Haya unayoyaona waliimba kukuombea kwamba haijatokea sisi wenye mahitaji maalum kujengewa mabweni. Na niliingia kwenye mabafu, niliingia kwenye maliwato. Wale wenzetu wanapenda usafi sana. Mungu amewajalia hilo. Sikuamini kwamba yale mabweni ni ya shule ya msingi. Nimeona mabweni ya chuo kikuu pale Nsalala. Nsalala oye! Nsalala oye! Kutoka hapo nikaenda kuzindua mradi wa maji wa Ilungu, bilioni 4 milioni 800 juu huko, ambao sasa umepunguza adha ya maji katika eneo hili, ingawa jitihada zinaendelea. Na baada ya hapo tulipita katika hii barabara ya njia 4, na wakati huo niliwaambia mkandarasi atakuja, mama hawezi kuacha kuleta mkandarasi. Na ndugu zangu wana Mbalizi na wana Mbeya, niliwasikiliza changamoto zenu zote, niliandika kila changamoto na zote tulizifikisha. Na nawaambia leo, ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi iliyozinduliwa ya mwaka 2025 ya Dr. Samia, mwenye maono, mwenye upendo na watu wake, anayewajali watu wa hali zote, mengi ya zile changamoto mlizozisema zimo ndani ya ilani. Yeye atazisema na nyingine mtazisoma. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mgombea urais, katika kilimo umefanya jambo kubwa sana. Tayaeleza mengine tunakoendelea. Lakini niseme kuhusu zao la pareto. Zao la pareto liliingia katika nchi hii mwaka 1963. Lilikwenda baadaye mwaka 73, baadaye likafifia. Lakini limerudi tena. Jitihada uliyoiweka katika zao la pareto, ruzuku uliotoa, mbolea uliotoa, leo hii duniani Tanzania ni nchi ya pili kwa uzalishaji wa pareto baada ya Australia. Na hilo limepatikana ndani ya miaka mitatu hii iliyopita. Nani kama Samia? Nani kama Samia? Ndani ya miaka mitatu Tanzania imepanda kuwa nchi ya pili baada ya Australia, na naamini kabisa ndani ya muda mfupi, ndani ya miaka mitano ijayo, Australia wajiandae, kwani tunaweza kuwa namba 1, wao wakawa namba 2. Mheshimiwa Rais, muda si rafiki sana, lakini nini nimeona katika ziara katika nilipokuwa katika hii wilaya ya Mbeya, kazi kubwa uliyofanya, umebadili hali ya maisha ya watu hawa: afya, elimu, maji, nishati safi, lakini umewapa uwezo wa kufanya biashara na kuinua hali yao ya maisha, lakini umewapa matumaini ya kesho yao, kesho kutwa yao na mtondogo yao. Manake umeweka msingi wa maisha yao leo, msingi wa watoto wao, msingi wa wajukuu wao na msingi wa vitukuu vyao. Ndugu zangu wa Mbeya, tuliongea hapa tarehe 6 Septemba mwaka jana, na moja ya maombi mlioyasema, rais aje. Leo amekuja hajaja? Leo amekuja hajaja? Mmemuona hamjamuona? Najua mna hamu kabisa ya kumsikiliza. Hasa naomba wote tuinue mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Dr. Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan, mitano tena. Ndugu zangu, nawaomba kwa wingi huu mliojitokeza leo tarehe 29 Oktoba, mjitokeze hivi hivi ili tuende wote kumpa kura za ndio. Nani? Nani? Amefanya mambo makubwa, anastahili kabisa kabisa kura za kishindo kutoka kwa wana Mbeya ambao kwa kweli katika miaka mitano ijayo, na mtamsikia, Mbeya inakwenda kupaa juu zaidi, Mbeya inakwenda kubadilika, Mbeya inakwenda kuwa injini ya uchumi wa nchi yetu.
Na nyinyi watu wa Mbeya mnakwenda kuneemeka chini ya uongozi wa rais bora Dr. Samia Suluhu Hassan. Oktoba, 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 Mwasalipa.
Mbalizi hoye! Mbalizi hoye! CCM hoye! Mnyanyua mikono kabla sijawaleta watu wazito wazito hapa. Punga mikono Mbalizi namna hii. Wananchi wote nyanyua juu kabisa namna hii. CCM hoye! Mzee wetu Kabudi na waongeaji wengine wameongea mambo mengi mazuri.